Naam, asante kwa kutuchagua mtazamaji, karibu. Upinzani sasa unatishia kurejesha maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto endapo mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 utapitishwa bungeni jinsi ulivyo pasi na kufanyiwa marekebisho yoyote. Akizungumza katika kaunti ya Makueni hii leo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameusuta vikali mswada huo akisema unanuia kuwadhulumu wananchi wakiwemo hata mahasla waliochagua serikali ya sasa. Naye kinara wa upinzani Raila Odinga aliyekuwa Bungoma ameshikilia kuwa mswada huo haufai, akiutaja kama mzigo kwenye mabega ya Wakenya wanaofinyiliwa na hali tete ya kiuchumi. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka na maelezo zaidi.
Zikiwa zimesalia tu siku mbili kabla ya kamati ya bunge kuhusu fedha kuwasilisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 bungeni, mswada ambao ukipitishwa utakuwa kielelezo cha jinsi serikali itatumia na kukusanya fedha kuanzia Julai mwaka huu hadi Juni mwaka ujao. Upande wa upinzani umeonya dhidi ya mswada huo kupelekwa bungeni pasi kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha.
Sadness and grief.
Akizungumza mazishini huko Makueni, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa endapo mswada huo utapelekwa bungeni na kupitishwa jinsi ulivyo, mrengo wao hautakuwa na budi ila kurejea barabarani kuandamana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto.
Kwingineko duniani kote, serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu, lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu.
Ile kura kidogo pia Wakamba walitoa hiyo 250 exactly, hiyo ndio alikuwa ameshinda nayo. Kwa hivyo Ruto na Rigathi wajue wako pale courtesy ya Wakamba, courtesy ya Sonko. Minus Sonko, they are finished. Kwani kura zimeisha?
Lakini sijui kama mnajua mimi ndio deep state wa hii serikali. Umewahi kuona deep state akienda maandamano kweli? So mimi kama deep state nasema kama maandamano yenu itakuwa ni haki yenu, lakini yakuwa maandamano ya amani.
Wakati huo huo, kiongozi wa ODM Raila Odinga aliyekuwa kwenye mazishi tofauti katika kaunti ya Bungoma aliusuta mswada huo unaotajwa na upinzani kuwa na baadhi ya mapendekezo yanayomtwika Mkenya wa kawaida mzigo zaidi wa ushuru.
Unga imepanda, mafuta imepanda, sukari imepanda, karo ya shule imepanda. Ndio sababu sisi tumewaambia hao watu ya kwamba wacheni kuongeza mzigo ingine juu ya punda, na punda tayari imechoka.
A clever person thinks again and this is what people are saying. Ujifanye kama wewe ni peke yako unajua. Pengine tulisoma kuliko hapo, lakini tunajinyenyekeza kusema maybe we are wrong, let's think again.
Kama unachukua pesa kwa wananchi hadi wakufe, then there is no difference between you and Shakahola, huyo Pastor Mackenzie.
Hapa tumesikia kutoka Vihiga, Senator wa Vihiga amesema Vihiga wamesema finance bill tawe. Hapa tumesikia kutoka Trans Nzoia, mbunge wangu Caleb, mbunge wa Saboti, Trans Nzoia wameamua hiyo finance bill tawe.
Haya kijiri hii leo pia kamati ya bunge kuhusu fedha inayokagua mswada huu kabla ya kuwasilisha bungeni Jumanne wiki ijayo imeutetea ikisema mengi ya mapendekezo kwenye mswada huo yatafaa pakubwa mwananchi wa kawaida.
And let us stop reducing this to making it a housing bill. It's a finance bill. And every clause there in that bill, in that 157-page document, every clause matters.
Mbunge wa Molo Kuria Kimani alizungumza Naivasha ambako kamati yake imekuwa kwa siku tatu ikipekua pekua mswada huo kuona ni kipi cha kubadilisha au kuondoa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023. David Muthoka, KTN News.
Kongamano la wadau wa sekta ya kahawa limekamilika huku mapendekezo kadhaa yakiafikiwa kama njia ya kuimarisha kilimo cha kahawa